Wapi?
Si niko hapa.
Babe, Kileleshwa kumewaka moto.
Nani amewasha?
Si Azziad.
Aje.
Imagine bank imetoka kwa nyumba yake na fridge, microwave, washing machine, dishwasher, dining.
Hiyo yote wewe umeona wapi?
Si kwa mtandao.
Mm.
Kumbe bank wana auction Kileleshwa $25 million.
Mm.
Eh, so si kwa mtandao.
Umeona wapi hiyo? Na kwani yeye wa kwanza kuauctioniwa?
Ah, sasa si unajua huyo dem alikuwa famous sana TikTok.
Anakuanga famous.
Si ule wa Okonkwo umeanza kuniona azi ni wapi uliniona?
Mm.
Femi One. Si unamjua?
Yeye namjua.
Hata mimi unajua vile alikuwa hivyo, nilidhani hata Azziad ni mwenye TikTok.
Mm.
Eh, nilidhani hivyo. So si niliona kwa mtandao.
Uliona wapi hiyo?
Wewe haukuona vile alitrend, mimi nilidhani yeye ndio mwenye TikTok. Mimi first mimi sikujua TikTok mwenyewe ni nani.
Mm.
Eh? So vile wameenda huko kwa Azziad Kileleshwa, Azziad amekuwa na deni ya $25 million.
Mm.
Na nasikia vile alikopesha loan, alikuwa anataka kununua di private jet.
Mm. Ah, hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Mm.
So private jet yake pia hakumaliza pesa kununua, hakumaliza nyumba pia hakumaliza mortgage. Kuna mortgage alichukua huko nini Great Wall pia hakumaliza kumaliza.
Mm. Mm.
Hmm? So vitu zimekuwa zimepali. Si nilikwambia last time
Ah, si unakuanga mdaku jamani. Kwani kuauctioniwa ni shida? Wewe hata bank inaweza kukopesha 10,000.
nimeona online, sijakuwa na shida, nimeona online.
Eh, hebu pita nini? Ufunge shati.
Hmm?
Ulikuwa umefungua shati ukienda wapi?
Ah, nilikuwa nataka kuingia bafu.
Asiingie uoge jamani, udaku itakumali.
So babe,
Ah. Pita uoge.
kitu yenye inakuwa kubwa sana si yeta, kitu imekuwa kubwa sana ni
Acha kukwaita, ende uoge. Ah. Sitaki kusikia.
watu waishi tu simple life, si ndio?
Nyamaza tu.
Wobɛtwa.